Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe amewataka Watanzania kuilinda na kuidumisha amani iliyopo hapa nchini kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Dr. Mwakyembe ametoa wito huo jana jijini Dar es Salaam katika hafla ya uzinduzi wa kitabu cha Ijue Siri ya Amani ya Taifa kilichoandikwa na Askofu Godfrey Malasi. Kitabu hicho kimezama katika maudhui ya jinsi Tanzania ilivyoweza kudumisha amani yake kwa miaka mingi tangu ipate uhuru, ingawa wananchi wake ni waumini wa dini tofauti na wenye itikadi tofauti za kisiasa pia.
Maana bila amani hakuna uhakika wa kuiona kesho, na ukikosa uhakika wa kuiona kesho huwezi ukapanga ya kesho na kesho kutwa. Maana yake nini? Maana yake huwezi kuendelea kabisa.
Kwa upande wake, mwandishi wa kitabu hicho Askofu Godfrey Malasi, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya mkesha mkubwa wa kitaifa, amebainisha kuwa kamati yake imelenga kukusanya shilingi milioni 100 kutokana na mauzo ya kitabu hicho na itakisambaza katika mikoa mbalimbali Tanzania.
Lengo kuu la kitabu hiki ni kufunua asili, thamani na jukumu letu katika kulinda na kuitetea tunu hii ya amani kwa kila Mtanzania bila kujali itikadi ya dini, ukabila.
Fauzia Yusuf, Channel 10.